So guys, tuliwaambia nitakuja kwa kina nyumba yenye ilianguka kina Wayne, na guys, ndio tumeamua kutafuta, leo tumetafuta, tumepanda gari na tumekuja. So Wayne, how are you?
Fine.
Ongea na sauti.
I'm fine, niko sawa.
So guys, ukiangalia hii ni huzuni. And guys, nyumba ilianguka. Nyumba ilianguka guys kwa sababu ya mvua. Nyumba ilianguka. Na guys, hii ndio nyumba. Ukiangalia viti, angalia watu wamejaribu kutoa nje, vijana waliharibu. So guys, at least tujue vile tutasaidiana. Guys, hii ni huzuni. So Wayne, bado mama yako hajakuja.
Bado hajakuja.
Na sasa hizi viti ama hizi mbao kuna mahali mnaweza ziweka kama mliachana nayo kabisa?
Hizi tuliachana nazo.
So guys, tulimaliza shughuli ya Wayne kuenda shule. Tulimaliza vile ataenda shule na tulienda tukielewana na mwalimu na akaenda shule. And guys, so leo tumekuja tuangalie jinsi ambavyo tutawasaidia kwa sababu ya nyumba. Guys, hata mwenyewe ukiona hii ni nyumba ilianguka. Tutasema tuliangusha nyumba ili turekodi video tuoneshe. No. Nyumba yenyewe ilianguka, iliporomoka na guys ni huzuni. So guys, nataka tuangalie vile tutasaidia huyu kijana. Na wewe hakuna kitu ya maana hapa ndani, manguo mlishatoa?
Kila kitu tulishatoa za maana.
Guys, umesikia nguo walishatoa, kila kitu walitoa ya maana. Means that hata hapa hakuna kitu ya maana, lakini tunaangalia nyumba ambayo ile wataishi. So hata guys, plot kama hii nataka niwaangalie, hata tuangalie nyumba plot kama hii, tuonyeshe plot ile ya usui. Plot sasa kama hii guys, wameishi hapa Nairobi, wameishi plot kama hii guys, yenyewe hiyo ni kitu yenye iwezi kabisa, ni kitu yenye unaishi ukirisk, unaishi ukirisk. So wait, na hapa sasa kuna wenye mpaka wamechoma hii kitu, ona mpaka mbwa zinalala ndani. Hii ndio nyumba mlikuwa mkiishi.
Eh, tulikuwa tunaishi toka kitambo.
Sasa mmeishi miaka ngapi?
Miaka 5.
Miaka 5. Na mlikuwa mnaishi mna survive vizuri.
Vizuri.
So guys, mimi nisikudanganye wala nisikudanganye, ndio shida iko, lakini guys, hata kama ni wewe, saa zingine mtu anaangalianga mahali pa kwenda kwa kuishi, lakini guys, hatujasema ungeangalia kwa sababu ilikuwa shida juu ya shida. So guys, hatujasema tutaangalia, hii ilikuwa shida, ilikuwa tu wapate mahali popote wajishikilie. Na so wewe nikuulize, vile mliishi hivyo na hata hakukuona dalili yoyote ya nyumba kuanguka?
Sisi hatukuwa tunajua venye maji ilikuja ndo tukajua tu hii nyumba inaenda kuanguka.
So guys, turudishe tu God shukrani kwa sababu haikuwa hata mmoja, hakuna mwenye alidedi, kila mtu alisurvive na hata rafiki yangu mwenyewe alisurvive. So hatuwezi tukalaumu, lakini ile tunasema ni tu kumrudishia shukrani kwa sababu wako hai wote, baba yani mama na watoto wake wako hai, na kila kitu kenye ni shida ni viti zilibaki zikaangukiwa na nyumba na watu wakachoma nyumba. Na guys, ukiangalia meza walitoa, manguo walitoa, vyombo walitoa. So guys, vitu kama hizi at least ukiishi hapa Nairobi, angalia mahali unaishi. Sasa ni wakati wa mvua, utasikia hata umelala maji imekubeba. So we at least nataka tuangalie vile hata kama ni nyumba, hata kama ni nyumba ingine mzuri ile mtaishi, kama ni kwa hii plot ama kama ni kwa plot, but guys, tuangalie vile tutasaidiana. Namba yangu iko hapo chini guys, hata kama unataka comment, please send for me a text, at least tujue vile tutafanya. Nitumie message, hata kama unataka comment, kama unaogopa comment, tumie message kwa namba yangu iko hapo chini. Na kama guys unaweza donate pia ni sawa, donate, namba iko hapo chini. So we nikuulize, na kuna majirani bado wanaendelea kuishi kwa hii plot?
Eh, kuna wanaishi bado.
So guys, unasikia bado kuna majirani ambao wanaishi, yani bado hao wastuki, waoni kama nyumba ilianguka hii side, waoni kitu kama hiyo. So guys, at least wewe ukiishi hapa Nairobi, angalia sana mahali unaishi, kuwa makini na mahali unaishi. Usiishi tu bora umeishi, unapanga nyumba bora umepanga. No, angalia mahali unaishi, kuwa makini. Na sasa hao majirani walijaribu kuwasaidia wakati nyumba ilianguka, kama hata hawakusaidia?
Walijaribu kutusaidia kutubebea vitu wakipeleka mahali pa nyumba yenye mamangu ako, hiyo tulisaidia walitupea.
Guys.
Hao kijana bado wanaumia na wanaumia ile ya kuumia, si ati ni kitu rahisi, usichukulie kitu rahisi rahisi, kitu ya mzaa. Hawa watu wanaumia. So guys, at least namba iko hapo chini, tuangalie vile tutasaidiana. Comment on my video, hata kama una kitu comment tu kwa video yangu, nijue vile nitasaidia vijana. Comment tu, comment, comment, like my video, share my video. And guys, sasa hapa cameraman hebu songa mbele kiasi. Guys, ona nyumba yao vile inakaa, angalia vile nyumba inakaa guys, angalia ni vitu watu walikuwa wanaishi ndani. Tusidanganyane ati hapa mtu hakuwa anaishi. Hapa watu walikuwa wanaishi, hapa watu waliishi, nisikudanganye. Ona mpaka udogi zimeanza kulala ndani guys, nadhani unaona. I will say that tuangalie vile tutasaidia huyu kijana juu hata ingekuwa ni wewe ungeomba usaidizi, pia mimi naomba usaidizi na tusidanganyane ati guys, mimi siwezi kusaidia, niombe usaidizi, usaidizi nitakupea na kijana anaumia. So guys, nataka tuangalie vile tutasaidiana at least hata pia nikimsaidia tu mwenyewe mtu tumsaidia guys. Na hapa bado kuna shida nyingine kwa nyumba, shida kubwa ni mabati hawana nyumba. Mama yake anaishi kwa anti ya huyu huyu, mimi ndio naishi na yeye. Na guys, hii ni shida. Tukiangalia kitu kama saa hii anaumia, mimi nikose kumsaidia kama rafiki yake, ataona ni kama anabadilika. So guys, at least naomba tusaidiane. Na guys, mimi kuna mahali nimemsaidia, nimemsaidia, nimemsaidia mpaka tukafika. Na guys, bado nitaendelea kumsaidia, na sitaki niache kumsaidia, nataka nimsaidie hadi kwa sasa akute kama mimi. Ndio sijasema ati mimi nimefika ati niko na usaidizi ya kutosha, bado pia mimi naomba usaidizi kutoka kwako. So guys, at least donate kwa namba iko hapo chini, at least comment, niachie comment yako, niambie comment, niambie tusaidie kijana hivi na hivi, hivyo pia itanisaidia. Sijasema namba iko hapo ya kutuma pesa, no. So wait, na sasa juu kwa hizi mabati kulikuwa kunanyesha nadhani, na kukinyesha hivyo sasa mlikuwa mnafanyaje?
Sufuria inanyesha.
So guys, unasikia mvua kama imenyesha, walikuwa wanachukua masufuria, mabesheni, wanaweka mahali maji inadondoka. Na guys, hao watu wanaumia guys, hii wanaumia. Ukiangalia hata mahali wewe unaishi saa hii, utaniambia wewe unachukua sufuria ukiweka, wewe mahali unaishi saa hii kuna joto, mvua ikinyesha unasikia raha. Na guys, hawa wanaumia. Mvua ikinyesha, uchukue sufuria, maji yenye mabati unaweka ndani. Wasipoweka hivyo maji labda inaenda kwa malazi, usiku wakae hivyo bila kulala. Na sasa mama yako sasa kama ametoka hapa, kama mmetoka mmeenda mbali na mmerudi mvua imenyesha, sasa mlikuwa mnapata maji imeingia kwa nyumba ama?
Tunapata kama maji imeingia kwa nyumba
Guys, nadhani unasikia na nadhani una akili, una macho na unaweza elewa na unaona. Guys, unaona kenye inatendeka hapa. Mi sijakuja ku act comedy, sitoi comedy hapa. Hapa guys, natoa video ambayo inasaidia, na natoa video ambayo watu wanaona yenyewe usiku. Na sasa niulize, hizi pia mitungi ziko hapa, hizi mitungi zenyu?
Zote ni zetu.
Na sasa si hizi mitungi zinaweza saidia pengine utoe uzipeleke na huko, ama umeachana tu nazo?
Hizo tumeachana nazo juu tushapata
Guys, yani at least hata tukiwatafutia nyumba tuangalie vile tutapata hata mattress, tutapata hata kiti kama moja, kitu kama meza. Guys, tuongezee manguo, vitu kidogo kidogo, tuna maisha inaendelea. Mungu atatenda mwenyewe, Mungu anajua vile atafanya. So niulize saa hii sasa mama yako hapa ako sawa?
Yako tu sawa.
Sasa mama yako vile ako hapo, yeye anajua pia uko sawa?
Bado hadi hajapiga simu.
Tangu hiyo wakati ukuja hajapiga simu.
Hajapiga simu.
Guys, hata tukiangalia mama yake Mimi nilimpeleka shule na tumeongea na mama yake kwa simu. Mama yake kaniambia tu asante hivyo. Mama yake bado hajaonana na yeye. Mama, yani ni kitu ingine bado mama yake ashughuliki sana. So guys, hii ni shida. Mimi ndio niko na huyu kijana na tunaishi naye kama ndugu yangu, kama mwenye ananifuata mimi. And guys, ni tu kuumia, kuumia juu ya kuumia. So at least mi nataka nakuomba guys, nakuomba donate, na kama tu pia guys ni ngumu ku donate, niachie comment, niambie tu hapo na hapo, tusaidiane hivi, tusaidiane hivi, kuliko watch video yangu guys na utoke hapo uache bila comment, uache bila like, uache bila kushare. Guys, hiyo haijasaidia, hiyo hatujasaidiana because unawatch video yangu. Kama mwenyewe umeamua watch video yangu, sijakuita, wewe mwenyewe umeamua watch, na pia sijakufukuza guys, wewe ni wangu, mimi ni wako. So at least guys, tusaidiane, subscribe to my channel kama unataka kuona video nitakuwa nikitoa. Na guys, bado tunaendelea kusaidia huyu, bado tunaendelea kuangalia vile nyumba yao inaenda. Guys, umeona nyanya yao imechomeka, umeona vitu imechomeka na ndani, vijana walichoma, vijana sasa wanatesa ukuta, sasa wamechoma mpaka mabua ya juu imetoka, sasa wanataka wakule hivi guys. Na sasa niulize nyinyi, hizi vitu hizi bao mliachana nazo hapa, hakuna kitu kingine ya maana hapa ndani? Ni shida, hii ni ngori. So kitanda, meza hizo mlitoa mkapeleka wapi?
Huko kwa aunti yangu penye mamangu ako.
So guys, ukiangalia hata ndio hii mattress yao yenye iliisha, ndio hii mattress yenye iliisha guys, hii ndio mattress yao yenye walikuwa wanatumia. Shida tu, ukiangalia imeisha side moja, na walikuwa wanaishi watu sita, watu tano, sita kwa nyumba. Ukiangalia wote wanalala kwa hii mattress. Guys, hii ni shida. Wengine wanatandika chini. Hii ni shida guys. Hata ingekuwa ni wewe ungefurahia hiyo maisha, ungefurahia maisha kama hiyo, au ungefurahia guys? Mimi mwenye nimeona na macho, ni wewe mwenye unaonea kwa simu. Mimi nimeona na macho yangu mbili. Na guys, sasa mimi kazi yangu ni kukuambia vile kunaenda. So at least guys, tu, ni kusaidiana tu, na kila mtu anapata hii shida guys. Kwenda ngoni mtu amelala kwa mattress kama hii guys, yani hiyo ni shida. Amejaribu mbinu yake yote, amejaribu kila kitu na ameshindwa. So at least guys, hata nyinyi mkiona mseme tunawadanganya, mimi natafuta pesa. Mimi sitafuti pesa, mimi najaribu kusaidia kijana. So at least guys, tuangalie tusaidiane na
Poa sana.
Mzuri. Na guys, hapa ni kusaidiana tu. Hata majirani wenye mwana nikiwasalimia wakipita, hao ndio walisaidia hawa, hao ndio walisaidia hawa, lakini majirani wa hiyo side nyingine waliangalia na macho, waliangalia kitu kifanyika. So guys, tuko juu ya shida. Hata mimi tukisema tu tunakula, huyu kijana hakuli kwa amani, hakuli chakula ya maana, hakuli tu ati akakula juu ako na amani. Guys, tusaidiane, tuangaliane tu. Hii dunia ni kusaidiana. Leo mimi nikusaidie, kesho unisaidie. Hata kama uko mbali, uko nje ya Kenya, ujuma tutawahi patana. Uko kaunti ingine hapa Kenya, ujuma tutawahi patana guys. So guys, subscribe to my channel, comment my video, share my video, like my video. You'll see more about me. Bye bye.